Siku ya Jumatano wiki iliyopita, watu 14 wakiongozwa na mwanaharakati Cyprian Mwamwamu waliwasilisha ombi katika Mahakama Kuu wakitaka kura ya maamuzi iwaondoe Rais Ruto na naibu wake kwa madai ya uzembe na ukosefu wa uaminifu wa umma. SUPKEM, ambayo ni miongoni mwa taasisi inayosemekana kuwa ni mhusika wa ombi hilo, imekanusha uhusiano wowote kuhusika na ombi hilo.
For the society to pursue such a court case, the issue must be tabled before the relevant organs of the council and a decision taken following appropriate processes. In present case, the relevant organ of the council was not consulted before the council was committed as an interested party.
Hata hivyo, uongozi wa baraza hilo unasema utafika mahakamani kuomba kubatilishwa kwa ombi hilo kama mhusika, huku ikitaka kushughulikiwa kwa kina kwa masuala yaliyoibuliwa na wananchi kupitia mazungumzo na serikali.
Dialogue to rethink their stand and embrace the call for an inclusive national dialogue. But we also call upon the political class not to use the opportunity for dialogue to entrench their vested interests in the expense of the well-meaning grievances and raised by our young people.
Sanjari na mapendekezo hayo, msimamo wa SUPKEM una masharti.
We cannot proceed with dialogue without justice for the innocent lives lost during Gen Z's protest and without holding the relevant duty bearers accountable for the physical and psychological trauma suffered by those who are maimed, abducted and illegally detained in said response to the youth protests.
Licha ya kuwepo kwa wito wa mara kwa mara ya mazungumzo ya serikali na raia, kizazi cha vijana cha Gen Z kimesisitiza hatua za haraka kuhusiana na madai yao, kikitaja kutoridhishwa na masuala mbalimbali ambayo serikali imeshughulikia. Shalom Robert, Wasafi News, Nairobi.